Katika kuendelea kujifunza historia mbalimbali yanayopatikana katika mikoa ya Tanzania na wilaya mbalimbali nchini Tanzania, kwa siku ya leo tujifunze juu ya historia ya jiwe kubwa la maajabu linalopatikana mkoani Ruvuma. Jiwe la Mbuji lililopo wilayani Mbinga linawashangaza watalii wengi kwa historia yake ya kale miaka na miaka. Jiwe la maajabu la Mbuji lililopo katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma ni miongoni mwa vivutio adimu vya kipekee vilivyopo katika bonde la Ziwa Nyasa ambalo linajumuisha mikoa ya Mbeya, Ruvuma na Njombe. Tayari Wizara ya Maliasili na Utalii imeliingiza jiwe la Mbuji kwenye orodha ya vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Ruvuma ili hatimaye kazi ya kuitangaza eneo hilo na vivutio vingine viweze kuendelea. Neno Mbuji lina maana ya kitu kikubwa sana. Hivyo pengine jiwe hili kuitwa Mbuji ilitokana na ukubwa wake usiokuwa wa kawaida katika eneo lililopo. Jiwe hili lipo katika kijiji cha Mbuji, kata ya Mbuji, wilayani Mbinga, mkoani Ruvuma. Kwa sasa limekuwa kivutio kwa wageni wa ndani na nje wanafika kutembelea wilaya ya Mbinga kwa shughuli zao mbalimbali za kiutalii. Moja ya maajabu ya jiwe hili ni ukubwa wake ikilinganishwa na mawe mengine yote yanayozunguka eneo hilo ndani ya wilaya ya Mbinga. Chini ya jiwe hili kuna vyanzo vingi vya maji yanayotiririka. Ni vigumu kwa mtu yeyote kulipanda bila kwanza kuwaona wazee wa kimila wa eneo hili. Yeyote atakayedhubutu kulipanda bila kuwaona wazee hao, yatakayomkuta atayajua mwenyewe. Lakini je, ukweli huu ukoje? Tupate kujifunza kwa undani zaidi. Ni vigumu kulizunguka jiwe hili bila kufuata mila na desturi ya kabila la Wamatengo wanaoishi eneo hilo kulizunguka lililopo jiwe hilo, ambapo kwa jamii ya Wamatengo jiwe hili linaheshimika sana miaka kenda rudi. Sehemu kubwa ya wananchi wanaoishi kuzunguka eneo lililopo jiwe hili hawajawahi kulipanda wala kulisogelea katika maisha yao yote kwa hofu ya kupoteza maisha. Mzee Sixmund Ndunguru ni mmoja wa wazee wa kimila wa kabila la Wamatengo, ambapo katika mazungumzo yake na Fikra Pevu anasema pamoja na mambo mengine kwamba ili kuweza kupanda jiwe hili ni lazima mtu awe na mzee wa kimila wa kumwongoza anayezifahamu vizuri mila na tamaduni za kabila hilo. Mzee huyo aliendelea kuyasimulia na kusema kwamba watu wote wanaokaribia jiwe hilo wanapaswa kuheshimu tamaduni na desturi za watu waishio eneo hilo na kutovamia bila kujua kinachoendelea. Mzee huyu anasema mimea hii aina ya matete inayozunguka jiwe hili ilikuwemo miaka mingi sana iliyopita, ambapo kwa mara ya kwanza yeye mwenyewe alipanda juu ya jiwe hili miaka ya 1940 akiwa na baba yake mzazi akiwa kijana mdogo sana. Kwa hiyo basi, mtu yeyote anaruhusiwa kupanda jiwe hili ili mradi azingatie maelekezo ya wazee wa kimila ya Wamatengo. Kwa kawaida, Wamatengo wanaamini kwamba katika jiwe hili kuna viumbe viitwavyo ibuta ambavyo ni mfano wa binadamu. Viumbe hivyo vinaelezwa kuwa vifupi mno na vya ajabu. Inadaiwa kwamba wakati mwingine inapofika usiku viumbe hivyo huweza kuonekana, lakini kwa mtu ambaye hana imani na desturi za watu waishio katika maeneo hayo, inawezekana asiweze kuviona kabisa. Hata hivyo, inaelezwa kwamba viumbe hivyo vifupi vinapatikana pia katika mataifa kadhaa duniani, lakini vikifahamika kwa majina tofauti, huku historia ikionyesha ya kwamba jiwe la Mbuji tangu miaka ya zamani lilikuwa linatumiwa na wazee wa kimila ya Wamatengo kwa ajili ya kutambika matambiko yao. Taratibu hizo za kutambika huambatana na watu kujipaka usoni unga wa mihogo. Unga huo hutumika hadi sasa kwa kumpaka yeyote anayetaka kupanda jiwe hili, wakiwemo wageni wanaotaka kupanda jiwe hili. Kinyume na hapo, mtu anaweza kupata matatizo mengi ikiwemo kupoteza maisha. Mzee huyu anasimulia na kusema kwamba iwapo mtalii ataamua kupanda juu ya jiwe hili bila kuwaona wazee wa kimila wa Matengo, moja kwa moja atakuwa amevunja mila na desturi ya jamii hapa, hivyo atastahili kupata adhabu kali ya wanajamii ya wanaozunguka eneo hilo wanaheshimu tamaduni za jiwe hilo. Mzee huyu anasisitiza, Mzee Sixtus Ndunguru. Baadhi ya wazee wa mila katika kijiji cha Mbuji chenye jiwe lenye maajabu wilayani Mbinga mkoani Ruvuma wamekuwa wakiendeleza tamaduni hizo na kuwahimiza watu waendelee kuheshimu na kufuata mila za wazee wao tangu miaka kenda rudi. Uchunguzi umebaini kuwa mtu anapoliangalia jiwe hili la Mbuji kwa mbali linaonekana ni fupi sana, lakini kadri unavyolikaribia ndivyo jiwe hilo linavyozidi kuwa refu zaidi, hata wewe uweze kuona kama mlima ulio mbele yako. Hali hiyo ndiyo inafanya ugumu huu wa kulizunguka lote kwa muda mfupi. Aidha, jiwe la Mbuji hutumika kuwaombea watu wanaosumbuliwa na mapepo. Watu wenye tatizo hilo hupandishwa juu ya jiwe hili na kuombewa kimila kabla ya mapepo hayo kuondoka na mgonjwa kupona kabisa. Takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka idadi ya watalii kutoka ndani na nje ya nchi wamekuwa wanatembelea jiwe hili ambalo lipo umbali wa kilomita 150 kutoka Songea mjini yaliko makao makuu ya mkoa wa Ruvuma. Leodgar Kumburu mwenye umri wa miaka 97 ni mzee mwingine wa kimila mwenye makazi yake kijijini hapo Mbuji, kata ya Mbuji, wilayani Mbinga mkoani Ruvuma. Katika masimulizi yake aliwahi kusema kwamba zamani wazazi wake kabla ya kusafiri walikuwa wanakwenda kwanza kuhiji katika jiwe hili pamoja na kuomba mambo mbalimbali kabla ya kuanza safari yao huko waendako. Kuna mtalii mwingine mmoja raia wa Marekani ambaye aliamua kupanda jiwe hili bila mwongozo wa wazee wa kimila wa eneo hili. Huyu baada ya kupanda kufika katikati ya jiwe hili alianza kusinzia na kuamua kushuka, lakini alianguka kabla ya kufika chini na kupoteza maisha yake pale pale. Mzee Kumburu anasimulia kwamba akielezea matukio ya vifo vilivyowahi kupatikana katika kwa baadhi ya waliojaribu kupanda jiwe hilo bila kuwaona wazee wa mila. Kwa mujibu wa mzee huyo, mtalii huyo raia wa Marekani alifariki dunia baada ya kupanda jiwe hilo bila mwongozo wa wazee wa kimila. Alikuwa yuko na mke wake ambaye aligoma kupanda baada ya kuanza kujisikia vibaya akiwa bado yuko chini ya jiwe hilo. Mzee huyo anabainisha kwamba kifo cha mtalii huyo raia wa Marekani kulichochea idadi kubwa ya watalii kutoka nje kumiminika kwenda katika kuona jiwe hili. Baadhi yao kwa ajili ya kufanya utafiti uliolenga kubaini maajabu ya nguvu ya miujiza hilo. Kutokana na kasi hiyo ya ongezeko la watalii katika jiwe hilo, serikali ya kijiji cha Mbuji kwa ushirikiano na wazee wa mila wameamua kuboresha mazingira ya eneo hilo kwa kujenga nyumba za kimila za jamii ya Wamatengo, ikiwa ni pamoja na kupika vyakula vya asili, kuunda vikundi vya ngoma vya jadi na kadhalika, ili watalii wakishaona jiwe hilo wanapata vyakula na kuangalia ngoma za asili ili wakatangaze huko waendako. Kuna wageni wengi watalii wanatembea wilayani Mbinga kutoka nchi za Marekani, Ujerumani, Kanada, Ufaransa na nchi zingine wanaopenda kuja kutalii katika maeneo hayo ambapo kuna jiwe hili la maajabu. Watalii hao wanaendelea kujifunza mambo mengi juu ya jiwe hili lenye maajabu ya kipekee, na wazee hawa wanaendelea kusema kwamba ambao amewahi kufika na kuona jiwe hili hawataacha kufika na kuwasimulia ndugu zao juu ya maajabu ya jiwe hili lenye ukubwa usio na kawaida pale utakapokuwa karibu na jiwe hilo. Mababu wa jamii ya Kimatengo walikuwa wakipanda jiwe hilo hadi juu ya kwa ajili ya kucheza ngoma za asili zikiwemo ngoma za Mganda, Muhambo, Shioda, Limbetembe, ambapo waliendelea kufanya hivyo miaka ya zamani kwa muda mrefu sana kwa ajili ya ibada zao na tamaduni na desturi za Kimatengo. Sheria ya mambo ya kale ya mwaka ya 1964 kifungu cha 16 mstari wa kwanza na wa pili na marekebisho yake ya mwaka 1979 inazipa mamlaka za miji na halmashauri ya wilaya uwezo wa kuweka sheria ndogo ndogo ambazo zitatumika kuhifadhi, kulinda na kuratibu uingiliaji kati ya maeneo yenye historia.
Kama ilivyo katika jiwe la Mbuji lililopatikana wilaya ya Mbinga kata mkoani Ruvuma, kata ya Mbuji, kijijini Mbuji. Na hiyo ndiyo historia iliyokufikishia kwako juu ya jiwe lenye maajabu, jiwe la Mbuji linalopatikana wilayani Mbinga, linavyowashangaza watalii wengi. Na ili uweze kujifunza zaidi, karibu ufike mkoani Ruvuma, wilayani Mbinga, kijiji cha Mbuji, kata ya Mbuji, ili wewe mwenyewe uweze kujionea na kujifunza mambo mengi. Kwa taarifa zinginezo nyingi, karibu tuendelee kujifunza pamoja na kupata muda wa kujifunza hayo kwa kufuatilia chaneli zetu na kupata kuhabarika. Asante sana na karibu tujifunze pamoja.